Kwamba wewe umeandika barua kwenda kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wako wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kujivua nafasi zako zote za uongozi ndani ya chama hicho. Taarifa hizi zikoje?
Mimi nisingependa kusia haya mambo, lakini hizo taarifa ni kweli. Yote hii ni katika kulinda heshima yangu na heshima ya chama changu. Ndicho ni taarifa sahihi kabisa.
Kuna maneno yanazungumzwa kwamba hizo ni hatua zako za mwanzoni za kutaka kuhama Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, huenda katika uchaguzi unaokuja usigombee kupitia tiketi ya CHADEMA. Ni kweli unataka kuhama CHADEMA na kuhamia chama kingine?
Sijatangaza uamuzi wa kuhama mimi.
Kwa hiyo taarifa zinazozungumzwa ni za uongo.
Hizo taarifa zinazosambazwa ni maoni ya watu kwa mtazamo wao. Mimi bado ni mbunge wa CHADEMA, natumikia CHADEMA. Kama kutakuwa na tamko lolote nitalitoa wakati utakapofika, lakini sasa hivi mimi bado natumikia chama changu.
Okay, na hakuna tofauti yoyote kati yako wewe na viongozi wa CHADEMA?
Sina tofauti yoyote kabisa.
Kuna taarifa pia zimevuja, nadhani ulikuwa unazungumza na mtu kupitia mtandao, aka screenshot mazungumzo yenu na kwamba alikuuliza kuhusiana na kwamba kuendelea kuwa upinzani, ukasema sio ndoto yako. Je, yale mazungumzo ni ya kweli?
Yale ni nani? Ni kweli, ni mimi nilizungumza na nilikuwa nazungumza na mtu mmoja alikuwa ananiuliza malengo yako ya kisiasa ni nini? Ndio nikamweleza kabisa kwamba hamna mwanasiasa asiyekuwa na malengo ya kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo yani, popote pale utakapokuwa, iwe ni CHADEMA, iwe ni chama kingine chochote kile, vyovyote vile, mwanasiasa yote ni matarajio yake makubwa ni kukua zaidi kisiasa. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakimaanisha, bahati mbaya sana kwenye ile screenshot amekuta baadhi ya message ambazo zilikuwepo, yani mpaka tumefikia pale kulikuwa na nini. Yuko, umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Sasa yeye bahati mbaya alijaribu kuunganisha kile anacho, yani content anayoitaka yeye kutaka kuaminisha watu nje kwamba huyu mtu anawaza nini, lakini mimi kama mwanasiasa nina malengo makubwa ya kukua zaidi kisiasa, kwa sababu nimechagua kama siasa kama sehemu ya utumishi, na ndio siasa ndio maisha yangu. Nimefanya tangu nikiwa mdogo, sasa hivi naanza na kuwa mtu mzima na naelekea uzeeni. Ninaamini hii nafasi niliyochagua naweza nikawatumikia zaidi wananchi kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo mwanasiasa asiyekuwa na malengo huyo ni sawa na mwanasiasa mfu. Hata Freeman Mbowe ana malengo makubwa, John Mnyika ana malengo makubwa, Tundu Lissu ana malengo makubwa, Halima Mdee. Hakuna mwanasiasa asiyekuwa na malengo ujue huyo hafai kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo nataka tu watu waichukulie hile kama ndiyo malengo ya wanasiasa wote. Ndio maana diwani atatamani kuwa mbunge, mbunge atatamani kuwa waziri, waziri atatamani kuwa rais. Hayo ni malengo ya kila aina ya mwanasiasa ikiwemo mimi David Silinde.
Okay, mimi nikushukuru sana Mheshimiwa David Silinde. La mwisho, wito wako kwa wanamomba, kwa sababu huenda haya yanayoendelea sasa hivi yanawachanganya kidogo wapiga kura wako ambao walikuwa na imani na wewe wakakupigia kura, na sasa hivi tuko katika dakika za lala salama. Tuna siku takriban 20 tu hapa tuweze kukamilisha bunge hili hapa ambalo ni bunge la mwisho, na baada ya hapo tuingie kwenye mchakato mwingine wa kugombea majimbo. Nini unataka kuambia wanamomba?
Kwanza ni kuhakikishia wananchi wangu wamepokea kwa mikono miwili, na mrejesho naopata kwa Momba. Momba ni jimbo maskini sana na ni jimbo la vijijini. Kule tunapokuwa tunagombea, wananchi wa Momba ni watu ambao cha kwanza wanapenda mbunge wao nishiriki vikao vya bunge, na cha pili wananiambia ni heshimu viongozi wangu, na cha tatu wamekuwa wakinipa ushirikiano. Kwa hiyo kwenye hili la kuwatumikia wananchi wamefurahi, naweza nikakugarantia 100%. Sina wasiwasi na hilo. Kwa wale ambao wametafakari tofauti ni mawazo yao, kwa sababu hawajasikiliza upande wa pili. Na bahati mbaya sana, moja ya udhaifu mkubwa wa mwanadamu ni kuhukumu kabla hajasikiliza upande mwingine. Kwa hiyo na hao sisi tunawasamehe, kwa sababu ndio maana ya kuwa kiongozi. Watu wote hawawezi kukubaliana na mtazamo wako kwa 100%. Kwa hiyo hilo ni kuondoa wasiwasi kabisa. Kwa hiyo wanamomba wawe na uhakika, mimi kama mwakilishi wao nitaendelea kufanya kazi bungeni mpaka pale bunge litakapoahirishwa, na hakuna binadamu yoyote anayeweza kunifundisha nidhamu ya uoga.